أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Yuwatuambia mwenye kitabu, kafa bilmar'i aran an tarahu min ash-sha'ni ar-rafi'i ila inhitati ala al-madhmumi min fi'lin harisa 'anil khairati munqati'an nashati yushiru bikaffihi amran wa nahya ila al-khuddami min sadri al-bisati yara anna al-ma'azifa wal-malahi tumakkinuhu al-jawaza ala as-sirati laqad khaba ash-shaqiyyu wa dhalla 'ajza wa zala al-qalbu minhu ala an-niyati. Leo tukiwa tuendelea na kufuata mfumo wa mwenye kitabu cha Tabaraka Dhul Ula, mfumo wa kurejeshana kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa njia ya mashairi, mfumo ambao ni wa kumfanya mwanadamu hasa katika mwezi kama huu wa Ramadhan awe atakuwa karibu na Mola wake na awe atamwabudu Mola wake kama inavyotakikana. Katika baiti za leo ameanza kwa kutuambia kafa bil mar'i aran, yatosha kwa mtu kuwa ni dhambi, kuwa ni aibu, antarahu, umuone mtu huyo, minasha'ni rafi'i, kutoka katika jambo la juu lenye kuliliwa ngoa, ila nhitati, ameshuka mpaka kwenye jambo la chini lenye kutukanika. Ala almadhmumi, juu ya mambo yenye kutukanwa kisheria, min fi'lin, nayo ni ya vitendo, hariswa, ni mwenye pupa, anil khairati, lakini katika mambo ya kheri, munqati'an nashati, ni mwenye kukatika nishati. Yushiru bikaffihi, yuashiria kwa kitengele chake, amran wa nahya, kuamrisha na kukataza, ila alkhuddami, kwa watumishi, min sadril bisati, katikati ya busati. Yara, yuaona mtu huyo, anna almaazifa, kuwa ala za kujiturubisha, walmalahi, na pumbao, tumakinuhu aljawaza, zitammakinisha yeye kupita, ala sirati, juu ya sirat. Laqad khaba shaqiyu, hakika amepita patupu muovu, wadhalla, na amepotea, ajiza, hali ya kuwa ni mwenye kushindwa, wazala alqalbu, na umeondoka moyo, minhu, kutokamana na yeye, ala niyati, juu ya mshipa ulioshikana na moyo uliobeba uhai. Hizi ndiyo baiti tano za leo za harufu ya twe ambazo huyu shekhe ameziandika ili kuturegesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika abiati za leo ameanza kwa kuyataja mambo ambayo ni aibu kwa mwanadamu. Kuna mambo Mwanadamu kuwa nayo ni aibu, bali huonesha ni jinsi gani mwanadamu huyu ni hodari katika mambo ya hapa duniani, lakini ni mjinga katika mambo ya akhera. Na hakuna aibu kubwa kama kuwa mjinga katika mambo ya akhera. Anasema mwenye kitabu, kafa bil mar'i ara, yatosha kwa mtu kuwa ni aibu. Antarahu, umuone mtu, minashani rafi'i ila inhitati, kutoka katika jambo la juu mpaka kufika katika jambo la chini. Hiyo ni aibu daraja ya mwisho. Mtu ambaye jana na juzi alikuwa katika vyeo vya juu, mtu ambaye juzi alikuwa katika waheshimiwa, mtu ambaye miaka kadhaa iliyopita alikuwa katika maraisi, alikuwa katika viongozi, ghafla umuone ametoka katika ile hali ya juu, amepomoka mpaka katika hali ya chini. Na kama wanavyosema, kuna kuanguka na kuna kuporomoka. Kuporomoka ni kubaya zaidi kuliko kuanguka. Na akianguka mtu wa kawaida huhisabika ni kuanguka tu, lakini ikiwa ni mtu mwenye cheo, ikiwa ni mtu mwenye heshima, ikiwa ni mtu aliyesalimika, basi huwa si kuanguka bali ni kuporomoka. Na ndio ukaona yamlazimu kiongozi yoyote, yamlazimu hasa mtu wa dini ambaye yuwaitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ajikinge namna anavyoweza asianguke, kwa sababu kuanguka kwake yeye huhesabika si kuanguka bali ni kuporomoka. Sasa mwenye kitabu anatuambia ni aibu umwone mtu hapa ulimwenguni alikuwa katika watu wenye vyeo vya juu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, siku ya Kiyama ndio ukamwone mtu yule ameporomoka. Hii ni mojawapo katika mambo ya aibu. Katika mambo ambayo ni jumla ya aibu, mwenye kitabu anasema ala almadhmumi min fi'lin hariswa. Katika mambo ya aibu ni kumwona mtu kwenye matendo yote mabaya mabaya anapupa kuyafanya, anabidii mno kufanya mambo maovu. Yaani kuna watu wana fani za kufanya maovu kama vile ambavyo wewe una fani za kufanya mambo ya kheri. Mara baada ya dakika 5 umebadilisha kheri hii, baada ya nusu saa wafanya mazuri haya, masaa matatu atakapokuja mbele uko katika jambo lingine la kheri. Yani wewe ni hodari mno wa mambo ya kheri. Basi kuna na watu Mwenyezi Mungu amewajalia ni mahodari katika mambo ya shari. Hakuwezi kupita dakika 20 ama nusu saa akawa yuko katika shari ile ile. Kila baada ya nusu saa huwa yuko katika hiya akbaru min ukhtiha, yuko katika aya nyingine ambayo ni kubwa kuliko ile iliyotangulia. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa ujuzi huo, na huo hatufai kuita ujuzi kwa sababu ni hasara kwa wanadamu. Sasa mtu ambaye mambo ya dunia tena ya kutukanika, yeye ndio anapupa nayo. Ukiangalia jambo la kuzungumza urongo ni katika mambo yenye kutukanika, lakini yeye ndio kiongozi. Ghushi ni katika mambo yenye kutukanika, yeye ndio anapupa nayo ghushi. Dhulma ni katika mambo yenye kutukanika, yeye ndio kiongozi wa dhulma. Kila sampuli ya jambo baya, na hakuna jambo baya lenye kusifika, kila sampuli ya jambo baya lenye kutukanika, yeye ndio mwenyewe lile jambo ambalo ameshika bendera kuliongoza. Mwenye kitabu asema hii ni katika sampuli za aibu. Utakuwaje wewe unapupa na unabidii katika mambo yenye kutukanisha? Sasa cha ajabu zaidi, mwenye kitabu atumalizia asema anil khairati munqati'an nashati. Cha ajabu ni kuwa anapupa katika mambo ya dunia, lakini ukimleta katika mambo ya kheri hana nishati, hana morali wa kufanya. Ukimuingiza katika mambo ya dunia, mashallah, ni mbidii mno, Lakini ukimuingiza katika mambo ya kheri, mvivu kama yeye hakuna. Mwenye kitabu asema hii ni mojawapo katika mambo ya aibu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wanafiki katika Qur'an Mwenyezi Mungu amewataja kwa sifa ya uvivu. Yanapokuja mambo ya kuchonganisha Waislamu, yanapokuja mambo ya kuleta fitna kati ya Waislamu, yanapokuja mambo ya kutia uchochezi kati ya Waislamu, wanakuwa wepesi wanafiki kukimbilia kuhakikisha uchochezi ule unaendelea, wepesi mno. Lakini wanapoletwa katika mambo ya kheri wanakuwa wavivu daraja ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia katika Qur'an kuwa kitendo cha uvivu katika mambo ya kheri ni mojawapo wa sifa za wanafiki. Ni kitendo cha kutukanisha, kwa sababu ni aibu. Mtu atakiwa awe kinyume katika mambo ya kheri, ndio awe mbidii, katika mambo mengine ataangalia yeye. Lakini ikiwa mambo mengine ndio mbidii, mambo ya kheri ni mvivu, hii ni mojawapo katika sifa za wanafiki. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametaja katika Qur'ani akisema, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wakisimama kwenda katika swala husimama hali ya kuwa ni wavivu. Nukta muhimu, sio kuwa hawaendi kuswali, wanakwenda, lakini wanakwenda katika hali ya uvivu, yani wanakwenda kama waliofungwa na pingu, wanaburutwa, wanaambiwa njooni huku, ndio wanakwenda. Sasa mwenye kitabu atuzundusha leo na atutoa masikio taka, atuambia kuwa katika mambo ambayo ni aibu, jambo la kwanza ni mtu hapa ulimwenguni alikuwa na cheo kikubwa, ni mtu hapa ulimwenguni alikuwa na majina makubwa, akiitwa rais, akiitwa waziri, akiitwa mbunge, lakini majina haya yakawa yamemkuza hapa duniani. Kumbe kesho siku ya Kiyama atakwenda kuporomoka, atakwenda kuanguka, majina hayatomsaidia chochote. Mwenye kitabu asema hii ni aibu ya kwanza. Kiusawa ni mtu hapa ulimwenguni hata kama atakosa jina, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu awe atapata jina. Hapa ulimwenguni hata kama atakuwa na cheo kidogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu awe na cheo kikubwa. Anasema aibu sampuli ya pili ni umuone mtu katika mambo ya shari ni mbidii, lakini katika mambo ya kheri ni mvivu. Hii ni alama ya pili ya aibu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alitubainishia kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika maumbile aliyotuumba nayo, kila mtu amemfanyia wepesi jambo lake. Mtume alituambia i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, nyinyi fanyeni amal tu, kwa sababu kila mmoja Mungu yuamfanyia wepesi kwa ule upande ambao ameumbiwa. Ule upande ulioumbiwa ndio Mwenyezi Mungu anaokufanyia wepesi. Wewe angalia, kuna watu mabilionea wana uwezo ambao hawajui wafanye nini, wanaweza hata kuulisha mji mzima na mpaka wakaondoka ulimwenguni na hawajafukarika, na mji mzima wanaulisha wao kila siku. Lakini pamoja na uwezo walionao, utaona mtu ni mzito wa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hajawahi kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba, hajajenga masjid. Mtu huyo huyo ukimwangalia katika mambo maovu, mambo ya shari, utamuona ana mengi ashayafanya. Kule aliwahi kujenga bar, huku aliwahi kujenga club, kule aliwahi kujenga kitu fulani. Yani mpaka wajiuliza, kwani huyu tofauti yake kufanya mambo ya kheri ni nini na pesa ni ile ile? Lakini kumbe kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuumbia ndicho anachokufanyia sahali. Ukaona wengine hawana uwezo, lakini mtu yasema hii ardhi yangu nimeitoa kujengwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Akiona amejaribu kutafuta ufadhili amekosa, kusimamishwa banda.
ambao ni masjid kumwabudu Mwenyezi Mungu. Huyu huku anakuonesha hana uwezo, lakini Mungu amemuumbia mambo mazuri, basi haoni tatizo kufanya hata kama hana. Yule mwenye uwezo lakini ameumbiwa mabaya, basi hawezi kufanya mazuri. Na hichi kitu tukiangalia ni sana, wanaofanya maovu leo hii na wanaoyashangilia yaendelee ndio wenye uwezo. Wanaofanya mambo ya kheri ni wale wenye kujaribu na kubambanya, lakini hawawafikii wenye kufanya mambo ya shari kwa uwezo. Hii inatokana na nini? Inatokana na kila mmoja amefanyiwa uwepesi lile aliloumbiwa. Kama Mwenyezi Mungu amekufanyia uwepesi ibada, ndio pale kwako wewe kuamka salatu subhi si shida, kwa sababu wewe umeumbiwa hilo. Ndio pale mtu kutoa, kuswali, kufunga si shida, kwa sababu ameumbiwa hayo. Kama mtu amefanyiwa uzito ibada, ameumbiwa yale mengine, ndio pale kuja kuswali oho, inakuwa tatizo kubwa kuja kumsujudia Mwenyezi Mungu. Ni nini yote haya? Ni kwa sababu ya kile ambacho mwanadamu ameumbiwa. Na wala mtu asiseme sasa, ikiwa nimeumbiwa maovu basi ina haja gani nijibidiishe? Na mimi ninaumbiwa maovu, hata nikajibidiisha mimi yangu maovu tu, hata nikafanya bidii mimi ni mtu wa upande huo. Hapana, mtu asiseme hivyo. Tumebainisha mara kadha wa kadha katika mazungumzo yetu kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kutuumba sisi kisha kumfanya huyu ni wa maovu, huyu wa mazuri, sio Mwenyezi Mungu kuwa amepanga na akahukumu na akakata kwamba wewe utakufa hivyo. Hiari bado unayo mkononi mwako. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hiari unayo wewe, angalia njia unayoitaka. Kilichoandikwa na Mwenyezi Mungu unaweza kukibadilisha. Aliyeandikiwa kuwa ni mwema akabadilisha akawa mwovu, na aliyeandikiwa kuwa ni mwovu akabadilisha akawa mwema. Tunasema ni sawa na yule mfano wa mwalimu katika darasa aliyejiliwa na mgeni kuja kutembelea darasa lake katika shule au katika madarasa. Mgeni akamwambia, hebu nielezee hapa atakayekuwa mtoto wa kwanza ni nani, wa pili ni nani, wa tatu ni nani na wa mwisho ni nani? Na kwa ujuzi wa yule mwalimu wa kuwasomesha wale watoto, anaweza kumwambia yule mgeni, darasa hili wa kwanza ni huyu, wa pili ni huyu na wa mwisho ni huyu. Kama namna yule mwalimu anavyokuwa na ujuzi wa kuweza kuzipanga zile namba kwa sababu awajua wale wanafunzi, ndivyo namna Mwenyezi Mungu alivyo na ujuzi wa kuweza kupanga huyu mwema, huyu mwovu, kwa sababu atujua sisi. Lakini haimaanishi kupangwa kule kushaisha. Yule ambaye mwalimu amesema wa mwisho huyu, akifanya bidii anaweza kuwa wa mwanzo. Neno la mwalimu sio mwisho. Yule aliambiwa ni wa mwanzo, akifanya machezo anaweza kuwa wa mwisho. Ndio kadhalika na sisi, pale alipoandikiwa mtu anaweza badilisha akaenda kwingine, ni bidii yake yeye mwenyewe na jinsi gani yajipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwenye kitabu anatuambia kuwa katika aibu ni mtu kuwa mvivu wa mambo ya kheri halafu kuwa mbidii katika mambo ya shari. Hii ni mojawapo katika aibu. Anaendelea kutuambia, yushiru bikaffihi amran wa nahya ala ila alkhuddami min sadri albisati. Mtu anapofikia mahali akajiona akiketi, anaweza kumamrisha ulete hichi, regesha kile, fanya hivi, usifanye. Wakati mwingine mtu hudanganyika akaona ashafika kwa kuwa yuamrisha amrisha. Hii kuamrisha amrisha haimaanishi umefika, kwa sababu ni aibu siku ya Kiyama twende tukakuone wewe uliokuwa ukiamrisha hapa ulimwenguni umekuwa katika watu ambao hawana uzito wowote mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni aibu. Ili uwe umefanya vizuri ni namna ulivyokuwa ukiamrisha amrisha ulimwenguni, na huku ukimwabudu Mwenyezi Mungu uhifadhi daraja yako mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Basi mwenye kitabu atumalizia katika baiti mbili za mwisho, atuambia yara anna almaazifa walmalahi tumakkinuhu aljawaza ala sirati. Mtu anapofikia mahali pa kuamrisha, saa ingine huona hizi ala za mapumbao hizi Kuna hizi ala za kujipumbaza pumbaza, wakati mwingine mtu huona ndio zaweza msababishia kupita sirat. Na hichi kitu ni muhimu tukijue ndugu zangu. Mtu kuwa kumiliki hapa duniani ni kitu chingine na kupita kwenye sirati ni kitu chingine. Mwenye kitabu ametutajia mambo mawili, lakini kama ametaja yote. Ametaja almaazif, almalahi. Almaazif ni chombo chochote cha kuweza kujiburudisha, vyombo hivi vya kupiga, ala za mziki kwa lugha nyingine. Mtu asichukulie kuwa kumiliki ala za kimziki hiyo eti ni sababu ya yeye kupita sirat. Hakuna kitu hicho. Ametaja jambo la pili, almalahi. Malahi ni pumbao lolote unalojipumbaza nalo. Umeweza kuwa na uwezo, umejenga majumba yasiyo na mfano, kila aina ya starehe umetia. Hayo majumba na starehe ulizoweka, usidhanie ndio zitakazokupitisha katika sirat. Kwenye sirat watu wapita kwa mengine na unaoyafanya wewe ni mengine. Kumiliki ulimwenguni sio kipimo cha kupita katika sirati ya Mwenyezi Mungu. Kukosa ulimwenguni sio kipimo cha kutoweza kupita sirati ya Mwenyezi Mungu. Sirat inapitwa na mambo mema na wala sio miliki ulizozimiliki katika huu ulimwengu. Kama kuna mfano mzuri tuliotajiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni ile hadithi Mtume aliposema kuwa maskini wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu mbele ya matajiri kwa zaidi ya miaka 70,000. Yani masakini washatangulia janna, matajiri bado wanafanyiwa hisabu, hawajapita katika sirat, wanafanyiwa hisabu. Angalia ile hali. Sasa kilichowapitisha maskini ni nini? Na duniani walikuwa hawakumiliki kitu, ni amali zao njema. Kilichozuia matajiri wasipite ni nini? Ni kwa sababu walipomiliki huenda waliona washamaliza, huenda waliona wanaweza kununua kupita sirati kama wanavyonunua hapa ulimwenguni. Basi mwenye kitabu asema kumiliki hapa ulimwenguni sio kupita sirati. Sirati hupitwa na haya mambo tunayoyafanya haya, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kufuata maamrisho yake, kujiepusha na makatazo. Haya ndio yatakayotupitisha katika sirati. Basi mwenye kitabu hizi ndio baiti ambazo ametukumbusha nazo. Mwisho ametuambia laqad khaba ash-shaqiyyu wa dhalla ajza wa zala alqalbu minhu ala niyati. Ndugu zangu, katika tuliokumbushwa leo, mwenye kitabu yatukumbusha kuwa tusidanganyike. Tusidanganyike na vyeo tunavyokuwa navyo, wakati vyeo hivi haviendi kutusaidia kitu kwa Mwenyezi Mungu. Tusidanganyike navyo. Usishtuke ukisikia mtu aitwa rais, usishtuke ukisikia mtu aitwa waziri mkuu, usishtuke. Wewe muangalie yukoje na Mwenyezi Mungu, na wala usijione wewe haujapata cheo kwa sababu hujaitwa majina makubwa kama yale, ukaona ule amekuzidi. Hapana, wewe unayemwabudu Mwenyezi Mungu umemzidi yeye, kwa sababu yeye vyeo vyake vyamalizikia hapa hapa. Wewe hapa duniani una cheo na kesho utakuwa na cheo kikubwa zaidi. Hapa wewe ni mja wa Mungu, kule utakuwa mja anayestahiki pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo atukumbusha kuwa kuna mambo ya aibu, na katika mambo ya aibu ni mtu kuwa mvivu katika mambo ya kheri, mbidii katika mambo ya shari. Katika mambo ya aibu mwenye kitabu atukumbusha ni pale unapojiona waamrisha amrisha ukaona umemaliza, kumbe haujahifadhi cheo chako mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Atukumbusha kadhalika kuwa kuipita sirati ya Mwenyezi Mungu haipitwi kwa miliki tunazozimiliki, bali yapitwa na matendo mema. Insha Allah, kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.